Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, ukiweza kuiamini haya maneno ukayasimamia, mimi nakupa uhakika 100% maisha yako yatabadilika. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati 1:16 mstari wa 11 mpaka 12, Mungu mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo anasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Nikiwa na maana gani? Ukiweza kumtafuta Bwana na nguvu zake, ina maana ataonekana kwako. Lakini pia ukizikumbuka ajabu zake, jinsi alivyokuumba, jinsi alivyokutengeneza, alivyokupa uzao, anavyokupa uhai na pumzi, ina maana kila wakati utakumbuka miujiza yake, utakumbuka nguvu zake, utakumbuka ufalme wake, utakumbuka uweza wake wa ajabu. Siku ukianza kukumbuka haya, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama alivyokuwa. Watu wengi kwa nini hawapati matokeo? Ni kwa sababu badala ya kuangalia ukuu wa Mungu, badala ya kumsifu Mungu, badala ya kumtukuza Mungu, badala ya kumshukuru na kuona yeye ndo kila kitu, tunaanza kumwona shetani ndo kila kitu, tunaanza kuona ugonjwa ndo kila kitu, tunaanza kuona shida tulizonazo ndo kila kitu, kwa sababu tunaanza kulia kwa sababu ya yale mambo mabaya yanayotutokea. Lakini ukiwa macho yako yamelenga kwenye kitu, hapo hapo ndipo na hazina ya moyo wako ilipo. Macho yako yakielekea kwa Mungu, huko ndiko hazina yako iliko, na Mungu atakusaidia na kukuepusha na yale mabaya. Lakini macho yako yakiwa kwenye mabaya, ina maana Mungu atajitenga, alafu yale yale unayoyaangalia hayo hayo ndo yanayozidi kukukumba. Ndio maana ukifuatilia watu wengi hapa duniani wanaofuatilia sana magonjwa, wanaofuatilia sana matatizo, wanaopitia sana changamoto, kila siku changamoto zinatokea kwao. Kwa sababu gani? Wao akili yao yote inahama kwa Mungu, inaanza kuangalia mateso, inaanza kuangalia magonjwa, inaanza kuangalia umaskini, inaanza kuangalia shida. Sasa kile unachokiangalia hicho hicho ndo unachovutia, kile kile unachokitafakari hicho hicho ndo kitakachokujia. Lakini leo ukianza kumtafakari Mungu usiku na mchana, Mungu atakuonekania na kila utakachokihitaji utakipata kirahisi. Kwa sababu maandiko matakatifu yanasemaje? Kwamba mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Kama Mungu ndo anayekupa nguvu za kupata utajiri, una hofu na nini? Mtafute kwanza ufalme wake, tafuta nguvu yake. Madam anaonekana, atafanya mambo makubwa ya ajabu usiyoyajua. Maisha yako hapa duniani sio muda wa kuanza kulia, nitafanikiwaje, nitastawije, nitakuwaje, nitaponaje? Unachotakiwa ni kumwambia Mungu, mimi nataka kupona, nataka utajiri, nataka kufanikiwa, nataka kuwa mtu mkuu, alafu kuwa mwaminifu kwake. Nakupa uhakika Mungu anajibu kuliko kitu chochote unachokiamini hapa duniani. Ndio maana Mungu akasemaje? Ombeni lolote, aminini umepokea. Ombeni lolote katika kusali na amini umepokea, na yote yatakuwa ya kwako. Ni mara ngapi umeomba? Ni mara ngapi umeomba? Omba bila kukoma, maisha yako hayatobaki kama alivyokuwa.